Kikosi cha mwisho cha timu ya Kenya iliyoshiriki kwenye makala ya 24 ya michezo ya Deaflympics jijini Caxias do Sul nchini Brazil kiliwasili nyumbani leo baada ya michezo hiyo ya majuma mawili. Kikosi hicho kilikuwa na wachezaji na maafisa 42. Kenya iliongoza barani Afrika kwenye michezo hiyo na kumaliza katika nafasi ya 11 duniani.
Kikosi cha mwisho cha timu ya Kenya iliyoshiriki kwenye makala ya 24 ya michezo ya Deaflympics nchini Brazil kiliwasili nyumbani leo asubuhi saa 24 baada ya kikosi cha kwanza kuwasili humu nchini. Kikosi hicho cha mwisho kilikuwa cha timu ya mpira wa kikapu iliyokosa kuzoa nishani kwenye michezo hiyo iliyokamilika tarehe 15 mwezi huu. Kenya ilitoa jumla ya nishani 24 kwenye michezo hiyo nchini Brazil, dhahabu 5, fedha 7 na shaba 12 na kumaliza katika nafasi ya 11 duniani na kwanza barani Afrika.
I just want to thank the government for their support, especially during the local training camp. When we went to Brazil, there was no issues.
We do hope that Kenya is going to host other championships, because in Brazil that was a big Deaflympics, but we see we can host very many events in future. Those are our plans.
I cannot say that we lost the games. I can say that it was a learning curve for Team Kenya. The experience, the exposure that the men's team got.
Kwenye michezo hiyo nchini Brazil, timu hiyo ilitoa nishani 8 zaidi ya zile ilizotoa kwenye makala iliyotangulia nchini Uturuki mwaka wa 2017 ilipotoa jumla ya nishani 16 pekee. Nikiripoti ya Darubini, mimi ni Nora Mwangi.